Ninapenda kuwakaribisha washiriki wote katika semina hii muhimu itakayohusisha mratibu wa uandikishaji wa mkoa, maafisa waandikishaji, maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya jimbo, maafisa uchaguzi, maafisa ugavi na maafisa tehama wa halmashauri. Kwa nafasi ya pekee ninapenda kuwapongeza washiriki wote kwa kuteuliwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuendesha na kusimamia zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Sina shaka kuwa kuteuliwa kwenu kunatokana na ujuzi, uwezo na weledi mlionao katika kutekeleza majukumu ya kitaifa, ikiwemo zoezi la uboreshaji wa daftari, ikiwa ni maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ni matarajio ya Tume kuwa kutokana na semina hii kila mmoja wenu atapata elimu na ujuzi wa kutosha utakaomwezesha kutekeleza majukumu yake ili kufanikisha uboreshaji wa daftari. Mafunzo haya yatahusisha namna ya ujazaji wa fomu pamoja na kutumia mfumo wa kuandikisha wapiga kura uitwao Voters Registration System VRS, ili muweze kupata uelewa wa pamoja utakaowapa fursa ya kutumia kwa ufasaha mfumo huo pamoja na vifaa vingine vya kuandikisha wapiga kura. Mafunzo haya yanawajengea umahiri wa kuwafundisha maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya kata, kisha nao watatoa mafunzo hayo kwa waendeshaji wa vifaa vya biometric na waandishi wasaidizi ambao ndio watahusika na uandikishaji wa wapiga kura vituoni. Aidha, maafisa tehama watapatiwa mafunzo maalum ya jinsi ya kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiufundi, kwa Kiingereza troubleshooting, endapo zitajitokeza wakati wa zoezi la uandikishaji wa wapiga kura vituoni. Nimejulishwa kuwa baadhi yenu mlibahatika kushiriki katika kuratibu na kusimamia utekelezaji wa shughuli mbalimbali za tume, ikiwemo uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika awamu zilizopita. Kwa kutumia uzoefu mlionao na mafunzo mtakayopatiwa hii leo, ninaamini mtafanya kazi zenu kwa weledi, bidii na moyo wa kujituma ili kufanikisha zoezi hili. Pia nawasihi kutumia uzoefu wenu mlionao kuwasaidia wenzenu ambao hawakuwahi kushiriki katika zoezi kama hili ili waweze kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Vile vile, wakati wa uboreshaji wa daftari, mawakala wa vyama vya siasa wataruhusiwa kuwepo katika vituo vya kuandikisha wapiga kura. Jambo hili ni muhimu kwani litasaidia kuleta uwazi katika zoezi zima, lakini pia mawakala hao watasaidia kutambua waombaji wa eneo husika, hivyo kupunguza kutotokea kwa vurugu zisizokuwa za lazima. Mawakala hao hawaruhusiwi kuwaingilia watendaji wakati wote wa utekelezaji wa majukumu yao vituoni. Maelezo zaidi kuhusu mawakala wa vyama vya siasa yatatolewa na wakufunzi na ni muhimu kuyazingatia. Tume imetoa kibali kwa asasi za kiraia 157 kwa ajili ya kutoa elimu ya mpiga kura. Pia imetoa kibali kwa taasisi na asasi za kiraia 42 kuwa waangalizi watakaoshiriki katika zoezi la uboreshaji wa daftari, ambapo kati ya hizo taasisi 9 ni za kimataifa na 33 ni za ndani ya nchi. Inasisitizwa kwa maafisa waandikishaji kuwa wanapofika katika maeneo yenu wapewe ushirikiano Kwa kuwa ni wadau muhimu. Na vitambulisho watakaokuwa navyo ambavyo wamepewa na tume ni utambulisho tosha. Kwa kusisitiza, ni muhimu kutekeleza majukumu yenu kwa umahiri katika kila eneo, ikiwemo utunzaji wa vifaa vya uandikishaji, hasa ikizingatia kuwa vifaa hivi vimenunuliwa kwa gharama kubwa sana na vinatarajiwa kutumika katika maeneo mengine ya uandikishaji nchini. Ninawasihi muwe na ushirikiano mzuri na wa karibu na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wakati wote mtakapokuwa mnatekeleza majukumu yenu, na ikiwa mtahitaji ufafanuzi au maelekezo yoyote, msisite kuwasiliana na tume. Nimalizie hotuba yangu kwa kuwakumbusha kauli mbiu ya zoezi letu inayosema kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora.
Wa daftari la kudumu la wapiga kura ni muhimu kwa sababu ndio kitovu cha ufanisi wa shughuli za uchaguzi. Uwezo ukapiga kura pasipo kuandikishwa. Kwa hiyo natoa wito kwa wananchi na wako katika makundi mbalimbali, aidha wale waliopoteza vyeti, kadi ya kupiga kura, au wale waliohama kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine, lakini pia wako ambao taarifa zao zimebadilika. Kwa mfano status ya zamani ilikuwa labda ni doctor, sasa ni professor, natoa mfano na kadhalika, mifano iko mingi. Hapa ndio tunapata fursa sasa ya kuboresha zile taarifa zetu ambazo zipo katika ile daftari la kudumu la kupiga kura.